Na tupo katika party kama ambavyo umeona mastaa wengi sana. Baby Nahya ni moja kati ya mastaa kutoka Tanzania ambao wanafanya vizuri sana upande wa Instagram na nini, mapicha picha kama yote. So ni mmoja kati ya warembo ambao leo pia wameapia katika party hii au vipi, kama ambavyo nilikujuza mwanzo kwamba kutakuwa na warembo wengi sana. Baby Nahya ni mmoja pia kati ya warembo ambao pia na wao wameapia humo wakizungumza kile ambacho wanaenda. Mambo vipi Nahya?
Poa.
Kwanza hongera, siku ya leo umependeza.
Asante.
Nani ambaye anahusika kwenye mavazi yako?
Ya botiki.
Yaya Boutique ndio ambaye anakuvalisha na vitu kama hivyo. Usiku wa leo kwenye party hii ya mshikaji, wewe kwako ni tafsiri gani unapokuwa unakuja kwenye birthday za washikaji wengine?
Yeah. Kama hivi tumeenjoy, tuna enjoy, yeah. Tuna enjoy sana.
Tumeona watu wengi wamekuja na wapenzi wao na vitu kama hivyo. Wewe pia uko na baby ama ndo vile tumekuja kivetu vetu?
Niko na marafiki.
Hatujaja na baby.
Siko na baby.
Watu wengi pia wanatamani kumjua Baby Nahya ni mtu wa namna gani na vitu kama hivyo. Unaweza kumuelezea ni vipi kwa kifupi mtu ambaye hamfahamu pengine Baby Nahya ni mtu wa namna gani?
Yeah, mi ni video queen. Nimeanza video queen muda mrefu. Na miaka inafika miaka 5 ama 6. Ni muda mrefu.
Yeah, ni muda mrefu.
Yeah, nilianzaga na kina Yankila Msodoki, nikafanya na Baraka the Prince, Tulisex Togola, Aza mtoto wa Kariakoo, nataja ambazo nakumbuka.
Tumeona video vixen wengi wakimaliza kufanya video vixen kwa muda fulani wanahama na kuamua kuimba ama kuwa bongo movie na vitu kama hivyo. Una dream siku moja za kuwa bongo movie ama uje kuimba na vitu kama hivyo? Tutegemee kumuona huko Baby Nahya?
Siko na dreams ya kuimba. Sijui ni Mungu anajua baada. Yeah.
Kwa baada ya kama miaka mingapi tutegemee kuona huko?
Yeah, kuimba mziki au? Bado sijakuwa na mpango huo. Niko na plan zangu zingine.
Baby Nahya ni mtu ambaye anapenda nini sana?
Mimi napenda kutoka, napenda kula vizuri, napenda kutoka.
Out na washikaji. Lakini pia ni mtu ambaye hapendi kitu cha namna gani?
Mimi sipendi stress.
Kwa hizo stress zinakujaje kwa mtoto mzuri kama wewe? Yeah.
Sipendi mtu anikere. Sipendi kujikera mimi. Napenda muda wote niwe happy. Yaani hivyo.
Tumeona baadhi ya warembo wa Tanzania wamefika mbali na kuanza kutaja viwango vya mahari, pengine kama mtu anataka kumapproach ama kumuoa na vitu kama hivyo, waeke mbali. Tumemwona Diva ametaja milioni 500, wengine wametaja milioni 200, wako wengi wametaja sana. Mtu ambaye anamtaka Baby Nahya aje na kiasi gani akiweka mezani na tunachukua.
Hiyo ni siri yangu, siri yangu.
Na?
Siri yangu. Bado sijakuwa na hiyo plan kwa sasa hivi.
Tukifikia kule mtu akija na milioni 500 pale
Yeah. Labda 600, 700.
au 600, 700 hivi ka BM fulani.
Yeah.
Poa, cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakutizama na wanakufuatilia una social network.
Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Na nawashauri video queens ambao wanaanza, wanakuja sasa hivi. Yeah, wasiweke, yani wawe, oh. Na washauri video queens ambao wanakuja sasa hivi wasitumike tumike. Yaani walipwe hela ya kueleweka, wasitumike kwenye video bure. Yeah.
Na kumekuwa na wengi ambao wanalalamika kwamba video vixen kwa Bongo sasa hivi hailipi. Wewe mmoja kati ya watu ambao wamekaa upande huo kwa muda fulani, si ndio? Unazungumzia vipi? Ni kweli hailipi ama kuna mahali ambapo wao wenyewe mnakosea?
Inategemea na makubaliano. Ya mtu anaweza akakufanyia shopping, akalipia kwenye saluni na kadhalika.
Oh.
Akakulipa na hela, au mtu anaweza akakulipa hela ikawa kwako mavazi, saluni and everything.
Kwa mtu ambaye anamtaka Baby Nahya aweke kiasi gani mezani hivi kwa ajili ya kuja kuna nini awe kama video vixen kwenye video yake?
Yeah, naanza na milioni 5.
Milioni 5 aweke mezani.
Yeah.
Poa, kufanya mziki. Tumesikia pia sasa hivi una manage wasanii na vitu kama hivyo. Hii iko vipi?
Yeah, niko na msanii wangu mpya ni anakuja. Yeah, amefanya ngoma nyingi, ila hii ni ngoma yake ya kwanza, Cash. Imeachiwa, iko kwenye YouTube. Yeah, B2, msanii anaitwa B2.
Na kwa nini wakati unapoanza kusimamia watu na vitu kama hivyo umeanza na B2 na si msanii mwingine?
Nimeanza naye kwa sababu nimekaa naye, nimesikiza ngoma zake, nimetokea tu kumsupport, kuzikubali. Yaani hata wewe mwenyewe ukisikia Ngoma kali sana.
Kwenye sasa hivi kusimamia msanii imekuwa ngumu sana kibongo bongo na vitu kama hivyo, watu wanaondoka kwenye labels na vitu kama hivyo. Wewe mmoja kati ya watu ambao umeamua kujitosa na kuingiza mpunga huko, imekuwa rahisi kiasi gani ama imekuwa ngumu kiasi gani kwako?
Kumanage huyo msanii wangu mpya? Yaani imetokea tu kumsaidia, sikuwa na plan hiyo, ila baada ya kuona nyimbo zake ameniomba na yeye anaomba unisimamie kwenye nyimbo zangu. Nimekaa nikasikiza ngoma zake, nimeona anaweza, anaimba. Yaani wewe mwenyewe ukisikia, pia hata mashabiki mkisikia, ni nyimbo nzuri sana. Yeah.
So far tutegemee vitu gani kutoka kwenye lebo yako hiyo ambayo unamsimamia msanii wako kwa mwaka huu 2020?
Yeah, mtegemee vitu vizuri kwa msanii wangu. Pia soon nitafungua saluni yangu mpya na niko kwenye Process.
Process. Thanks your time.
Okay.
Huyo ni Baby Nahia kama ambavyo umemsikiliza, moja kati ya warembo ambaye wamefanya vizuri sana kwenye social network, tunaona akizungumziwa sana huko kwenye Instagram, Facebook na vitu kama hivyo. Chilling us au vipi?